Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikukaribishe tupate kuangazia yale yote makubwa yaliyoandikwa na kusheheni katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyachambua, tutakwenda kujuzana siku hii ya leo ni kutoka nchini kwetu Tanzania. Katika kikosi cha Simba, unaambiwa Simba Sports ameweza kuwalipia kisasi klabu ya Young African, Azam FC pamoja na ndugu zao KMC, wote hawa wakitoka katika jiji la Dar es Salaam ambao walipoteza michezo yao dhidi ya Tabora, lakini Simba ameweza kuwalipia kisasi na kupata ushindi wa goli 3-0 katika mchezo ambao Simba alicheza vizuri, lakini pia Tabora United nao walicheza vizuri sana, lakini matokeo hayakuwa kwa upande wake. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Simba kimeendelea kuwa bora, kimeendelea kuimarika, mfumo na mbinu mbalimbali ambazo kocha Fadlu Davids wa Simba Sports anazitumia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Cristiano Leonel Ateba ameendelea kuwa bora, huku mpaka sasa kafikisha goli zake 7 katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, kinara akiwa na goli 8 ambaye ni MVC Lupia. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports inakuwa inacheza bila mpira, lakini pia inacheza ikiwa na mpira. Lakini pia tutakwenda kugusia kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Young African baada ya kukaa kileleni kwa masaa 24, lakini pia baada ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nini kinaendelea kwao baada ya kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Kagera Sukari. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka kule barani Ulaya, huku kule nchini Uarabuni unaambiwa dau wamezidi kuongeza kwa ajili ya kumtafuta na kumpata nyota raia wa Tanzania kutoka ndani ya kikosi cha Yanga Clementie Mzize. Lakini kubwa zaidi kule barani Ulaya ni mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Uingereza, Manchester City anakufa 5-1 dhidi ya Arsenal, lakini pia Crystal Palace anampiga Manchester United goli 2-0. Haya ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza, nitakwenda kuchambua, nitakwenda kukudodosea habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa katika gazeti la Raia Mzalendo, gazeti la Habari Leo, gazeti la Wamachinga, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Mwana Sport. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, ukurasa wa mbele, habari kubwa inamuonesha Cristiano Leonel Ateba, nyuma yake ni Kibu Denis wakiwa wanashangilia bao alilolifunga Ateba kipindi cha kwanza, na ndilo lilikuwa goli la kwanza. Lakini pia picha ndogo ikionyesha namna ambavyo alifunga goli hilo. Habari kubwa anakwambia sisi sio wale, Ateba awazima nyuki wa Tabora, Simba yarudi kileleni. Sisi sio wale hapa, maana kubwa sio Yanga, sio Azam wala KMC, wote wanatoka jijini Dar es Salaam, ambapo Simba naye anatoka Dar es Salaam dhidi ya Tabora walifungwa, lakini Simba anakwambia sisi sio wale, baada ya kumpiga goli 3-0 Tabora United, goli 2 za Ateba, lakini pia goli 1 la Shomari Salum Kapombe. Lakini hapa msimamo wa ligi unaonyesha Simba nafasi ya kwanza alama 43, lakini pia Young African nafasi ya pili alama 42, nafasi ya tatu ni Azam FC alama 36, huku Pamba Jiji nafasi ya 14 alama 12, Kagera Sukari alama 11 na nafasi ya mwisho ni Ken Gold alama 6, ikiwa ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara 2024 2025 baada ya vilabu vyote kucheza takribani michezo 16. Habari nyingine kutoka ndani ya kikosi cha Yanga nakwambia gusa achia ya mzima Gamondi la Movic kicheko amtaja Patrick Israeli Mwenda. Bado unaambiwa mfumo na mbinu ambazo anazitumia kocha Ramovic wa kikosi cha Young African vimeweza kumzima Miguel Gamondi ambaye alikuwa ni kama mfalme, alikuwa ni master plan ndani ya kikosi cha Young African. Kuondoka kwa Gamondi ndani ya Yanga na ujio wa Ramovic, unaambiwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga hawaoni tofauti, hawajapata shida, hawajaona pengo lolote, kwa sababu pila gusa achia twende kwao linalipa na linafanya vizuri sana. Huku barani Ulaya nakwambia Van Dijk amzuia Mohamed Salah kwamba asiondoke aelekee Uarabuni, aendelee kukiwasha ndani ya kikosi cha Liverpool. Lakini majira saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Stamford Bridge siku hii ya leo, Chelsea atakuwa nyumbani kumenyana dhidi ya West Ham United baada ya siku ya jana Manchester City kupigwa goli 5-1 pamoja na Arsenal. Lakini pia Manchester United naye kupigwa goli 2-0 dhidi ya Crystal Palace. Na gazeti la Uhuru habari kubwa nakwambia Dorgu atua Manchester United. Lakini pia mwendo ule ule Msimbazi, yani mwendo wa ushindi, Simba Sports anashinda mchezo wake wa 10 mfululizo, na katika mchezo 10 ameruhusu goli 2 tu, ambapo katika goli hizo mbili ni katika mchezo dhidi ya Kagera kule Kaitaba, ambapo Simba alishinda goli 5-2. Lakini pia katika michezo hiyo yote 10 unaambiwa na clean sheet 9, ambazo clean sheet zote ni za Pimpin Kamara pamoja na ukuta wa Simba, bila kusahau kikosi kizima cha Simba Sports, huku Cristiano Leonel Ateba akifikisha goli zake 7 katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara na assist zake 3 baada ya kumpa assist Shomari Salum Kapombe na kupachika bao. Simba Sports imeendelea kuwa ya moto sana, hasa inapokuwa haina mpira, lakini pia inapokuwa na mpira. Inapokuwa haina mpira inakufanyia pressing ya hali ya juu, yani inakufanyikia shindikizo ya wewe ukiwa na mpira. Mwisho wa siku unaikuta wapinzani wanapoteza mpira, Simba na win mpira na kutengeneza mashambulizi. Lakini anapokuwa na mpira anakuwa hatari zaidi, wakimtumia sana Elie Mpanzu, winga ya kulia, winga ya kushoto Kibu Denis Prosper. Lakini pia eneo la namba 10 wakimtumia Jean Charles Ahoua na mshambuliaji wa mwisho wakimtumia Cristiano Leonel Ateba. Lakini pia viungo wawili katika mfumo wa 4-2-3-1 anapenda kumchezesha Yusufu Kagoma ambaye ameendelea kuwa bora sana pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Pacha hii imekubali na itakwenda kuwaumiza wengi. Lakini kwenye upande wa backline, licha ya kuwa Che Fondoh Malone ameendelea kuwa na makosa binafsi mbalimbali, lakini hiyo haijazuia yeye kuendelea kusalia katika eneo hilo la beki wa katikati pamoja na Abdulrazak Hamza. Mabeki wa pembeni Shomari Salum Kapombe, Baba Esther pamoja na under 23 Mohamed Hussein Tshabalala wameendelea kuwa bora, huku ubora wao ukinogeshwa na namna ambavyo Pimpin Kamara amekuwa akicheza katika eneo la goalkeeping, anapokuwa anacheza mpira mguuni, lakini anapokuwa akifanya saves pamoja na kuokoa michomo mbali mbali. Chelsea West Ham ni vita EPL siku hii ya leo majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Lakini pia mastaa Yanga saruti, Jenemezi huyo anatimkia zake Inter Milan. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kuu anakuambia kwani nyie mlishindwaje? Simba ya ifumua Tabora United goli 3-0 na kuishusha Yanga kileleni. Kikosi cha Yanga kilikaa kileleni kwa takriban masaa 24 kabla ya mchezo wa Simba, na baada ya mchezo wa Simba, Simba amerejea kileleni na akiwa na pointi 43, Yanga akiwa na pointi 42, huku Azam FC wao wakiwa na pointi 35 nafasi ya tatu. Huku wale ambao wapo katika hatari ya kushuka daraja yupo Ken Gold, yupo Pamba pamoja na Kagera Sukari. Viongozi Kilimanjaro wasaini barua kumuidhinisha Karia urais TFF. Lakini pia habari nyingine nakwambia beki tatu Kilwell bado kidogo akakipige Crystal Palace ambayo jana imemfumua Manchester United goli 2-0. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Ken Gold haitaki kurudi Championship baada ya usajili mkubwa wa wachezaji kama kina Obrey Cholo Chirwa, lakini pia Nasoro Kapama, bila kumsahau Bernard Morrison, bina mdogo wake Morrison pia unaambiwa naye yupo ndani ya kikosi cha Ken Gold. Simba yaifundisha adabu Tabora United yashinda goli 3-0, goli za Simba zikifungwa na Ateba Lionel pamoja na Shomari Salum Kapombe, huku Ateba akifunga goli 2 katika mchezo huyo. Lakini kocha Azamu anakwambia lengo ni ubingwa. Moja ya vilabu ambavyo vinawaza ubingwa katika ligi yetu ya Tanzania ni kilabu cha Azam FC baada ya kuonja ushindi, baada ya kuonja ubingwa 2010 huko mpaka sasa, nao pia bado wanaendelea kuota na kutaka ubingwa, huku vilabu vingine Simba na Yanga hauwezi ukaviondoa katika mbio hizo za ubingwa. Lakini dili la Mzize Al Ittihad ambayo anacheza Karim Benzema pamoja na N'Golo Kante, unaambiwa ni historia, pesa ambayo unaweza kununua na kununua uwanja wa KMC Complex, lakini pia na chenchi ikabaki kama yote. Na gazeti Habari Leo habari kubwa nakwambia Rais Samia azijaza manoti bendi za dansa. Lakini Geoffrey Muhando azikwa wakongwe wamlilia. Huyu ni mdau na mchezaji wa zamani wa soka. Lakini pia kiwango Yanga cha mvutia Lamoviki, wazee wagusa achia twende kwao, waanza vizuri ngumi za Samia. Lakini gazeti hili la Habari Leo habari nyingine kubwa nakwambia Simba yakaa nafasi yake ya nafasi ya kwanza katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti la Raia Mzalendo habari kubwa nakwambia dili la Mzize kwa Waarabu ni historia, ni mamilioni ya mapesa wanaambiwa Waarabu wanakwenda kumwaga kwa ajili ya kumnasa Clementie Mzize, huku unaambiwa ada binafsi ya usajili wa nyota huyo ni shilingi bilioni 1.3 kwa miaka miwili na mshahara wake utakuwa ni milioni 50 kwa mwezi. Hiyo atakuwa anavuna shilingi bilioni 1.2 kwa miaka miwili. Huyu ni Clement Mzize na dili lake la kutimkia Uarabuni huko Al Ittihad. Lakini Samatta aikosa Real Sociedad, wababe wa Yanga Azam wapigika Msimbazi. Ni Tabora United Ateba tupia 2, Simba ikiibuka na ushindi wa goli 3-0. Lakini Kafu yatangaza tarehe ya kuanza michuano ya CHAN bana. Huyu ndio MVP katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora ambapo alifunga goli 2 na kutoa pasi moja ya bao. Huyu ni Cristiano Leonel Ateba. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia kwa West TV.